Katika kanisa letu la TAGC Morogoro. Amina. Ndio maana kila wakati anatutendea yaliyo makuu. Amina. Kanisa letu linaitwa kanisa la matendo makuu ya Mungu. Ndio maana tunaona makuu katika kanisa letu. Amina.
Amen.
Si vinginevyo tunamtegemea Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kujifunza somo linalosema badili fikira zako ziwe na mwelekeo wa Mungu. Amina. Kubadili fikira zako ziwe na mwelekeo wa Mungu. Amina. Ukitaka kubadili matendo yako mabaya, lazima kwanza ubadili fikira zako. Ameni. Ukitaka kubadili tabia zako mbaya, lazima kwanza ubadili fikira zako. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Amina. Amina. Naomba kameramani utulie yani. Amina. Yaani utulie, ufanye vizuri kwa sababu tuna hivi tupo tunahubiri hata nje. Amina. Kwa lazima ubadili kwanza fikira unazofikiri, tabia, yani vitu unavyofikiri vibaya uvibadili ili utengeneze mazingira ya kumwelekea Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukitaka kubadili matendo mabaya utendayo, badili jinsi unavyofikiri kwanza. Amina. Kutubu kwa kutamka tu, amina, na kuendelea katika dhambi haiwezi ikasaidia jambo lolote. Amina.
Amen.
Lazima kwanza utubu, lakini utengeneze na matendo mema. Amina. Lakini lazima utubu hata fikra. Fikra lazima zitubu ili ubadili mwelekeo na tabia mbaya ili ukamwone Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huwezi ukatubu, ukatamka, ukasema umeokoka, ukaimba, ukacheza, lakini bado upo katika matendo yako mabaya. Bado. Amina. Kwa lazima kwanza ubadili fikra. Ukishabadili fikra ndipo utapata mwelekeo wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapoamua kutubu anapaswa kufanya yafuatayo kwanza. Mtu anapoamua kutubu, mtu anapoamua kuokoka, mtu anapoamua kuacha chochote, anatakiwa afuate vitu vifuatavyo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, moja, kutambua wazi kwamba yeye ni mwenye dhambi. Amina. Ili utubu, ili usamehewe dhambi, cha kwanza lazima utambue kwamba wewe ni mwenye dhambi. Lakini pia dhambi ambazo unaendelea kufanya, kumbuka zinaweza kukupelekea katika mauti. Amina. Kwa ili utubu, ili uamue, kwa kuwa tumeamua, lazima kwanza tutambue kwamba sisi ni wenye dhambi, kwamba hakuna mkamilifu duniani, ila sisi ni wenye dhambi. Kristo alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Amina.
Amen.
Kama kusingekuwa dhambi, Kristo asingekuwepo duniani, asingekuja duniani, Kristo asingekufa msalabani. Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiendelea kukaa katika dhambi, jua kwamba kuna mauti ya milele. Amina. Kuna mauti ya milele. Some kitabu cha Yakobo. Yakobo kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 15.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 15 tuambia, alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa
Ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi,
huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti.
na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti.
Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, hebu rudia hapo mstari wa kwanza tuone, mstari wa 15 tuone.
Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba.
Hebu anza mstari wa 13.
13. Tuambia mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu. Maana Mungu hawezi kujaribiwa
Na maovu.
Na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe.
Lakini kila mmoja hujaribiwa kulingana na tamaa yake Ukiweka fikra zako katika hali ya uzinzi, maana yake unatunga mimba katika hali ya uzinzi.
mwenyewe.
Amina. Na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa nini? Mauti. Maana yake unakuwa umeweka mimba, yani vile fikra kutamani kwamba ufanye uzinzi, ukaibe, ukafanye chochote kilicho kibaya, maana yake tayari ni mimba. Amina. Mimba ya dhambi. Sasa mtu akiwa na mimba ni lazima azae. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mimba ikisha kukua, ikisha kukomaa, kinachofuata ni kuzaa nini?
Mauti.
Mauti. Ukisoma kitabu cha Ezekieli sura ile ya 18 mstari wa 20, sijaandika. Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Tuko pamoja. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayofanya nini? Itakayokufa. Mwana hatachukua mzigo wa baba yake, wala baba hatachukua mzigo wa mwanaye. Kila haki ya mwenye haki itakuwa juu yake. Baba, shika Biblia hii. Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimba ikisha kukomaa, siku zikifika za kuzaa, lazima mtu anakufa.
Amina.
Amina.
Amen.
Kwani mtu kufa na ukimwi si mshahara wa nani?
Wa dhambi.
Si tayari eti. Amina.
Amen.
Lakini naomba nizungumze hili swala bila mic. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana anapenda kila mtu yeyote mwenye mwili. Amina.
Amina.
Ameni. Kwa kama uliokoka lakini una virusi vya ukimwi, Mungu anavifisha.
Amen.
Amina. Naomba nieleweke. Yaani Mungu unakuwa unatakaswa hata kama utakuwa navyo, sawa? Lakini haviwezi vikasababisha ukawa na mauti ya jehanamu kuzimu, hata ukifa unaenda mbinguni.
Amen.
Piga Yesu makofi na vigelegele.
Amen, amen, amen.
Amina.
Amen.
Kwa sababu ilikuwa ni zamani za ujinga. Amina. Hukujua kweli ya Mungu. Amina. Lakini jambo la pili, kutubu kwa kumaanisha, bila kuogopa, bila kudanganya au kuigiza, maana Mungu hadanganyiki, anachotambua hata mwanzo wa moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa inatakiwa utubu kwa kumaanisha, bila kudanganya, bila kuigiza. Utubu kwa kumaanisha. Amina. Kwa sababu Mungu anajua mawazo ya kila mmoja wetu. Amina. Lazima utubu kwa kumaanisha. Amina. Tunatamani Bwana awe anafanya mambo makuu katika kanisa letu na matendo makuu ya Mungu. Amina.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini ni pale tutakapokuwa tunatubu kwa kumaanisha. Ameni, ameni. Ameni, ameni. Tunapotubu kwa kumaanisha, ndipo tunapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. Amina. Roho Mtakatifu anakaa mahali ambapo pako safi, na Mungu anakaa mahali ambapo pako safi. Amen. Ndio maana kusoma Isaya 1:18 anasema, jiosheni, jitakaseni, dhambi zenu zitapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe. Amina. Maana yake inatakiwa tujioshe.
ili tusije tukaangamia na jehanamu ya milele. Amina. Wangapi wanapenda wakamlaki Bwana mawinguni? Wangapi wanapenda wakamlaki Bwana mawinguni? Pigia Yesu makofi na vigeregere. Sasa ili tukamlaki Bwana mawinguni, lazima tuache kila chochote kilicho kibaya. Sema kilicho kibaya, kilicho kinyonge hakitaingia katika ufalme wa mbinguni,
Kilicho kinyume katika ufalme wa mbinguni.
ila wale walioosha mavazi yao, waliofua mavazi yao, ndio watakao kwenda kumuona Bwana mawinguni. Wala shetani hatishiki kwa kusema kwako kwamba nimeokoka, hapana. Wala shetani hatishiki kwamba mimi ni mlokole, hapana. Shetani anatishika na watakatifu waliopo duniani. Amina. Ndio maana Biblia inasema watakatifu walioko duniani hao ndio bora ambao Bwana anapendezwa nao. Yaani kuitwa mlokole haimaanishi kwamba ndio umekuwa mtakatifu. Amina. Wala kusalimiana Bwana asifiwe, wala sio tiketi ya kumpeleka mtu mbinguni, hapana. Amina. Wala kuimba sana, amina, wala kutamka maneno mazuri mengi hakumbadilishi mtu kwenda kumuona Mungu. Matendo. Biblia inasema imani pasipo matendo ni bure, imekufa. Amina. Kwa wokovu imani inaambatana na matendo yako. Shangilie Yesu. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa?
Amen.
Amina. Ameni. Kwa hiyo Mungu anatambua mawazo unayowaza wewe. Amina. Yaani wewe unachowaza mimi sijui. Amina. Lakini wewe unajua na Mungu wako. Si ndio? Unajua ukiacha dhambi lazima tukamwone Mungu. Amina. Yaani kama umeokoka, okoka kweli. Usiigize. Amina. Tembea na matendo ya Mungu. Amina. Alafu kuna wakati mwingine hata watu ambao walikuwa wamekudharau wataona wewe ni heri kwa sababu wanaona kabisa umebadilika. Pigia Yesu makofi na vigeregere. Wakati BTS anaokoka hapa. Wakati BTS anaokoka, lakini si niseme jamani eti tunafanya kazi hapo na Bea naye ameokoka. Amina.
Amina.
Nasema yeye ameokoka. Hey. Basi naokoka na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yawezekana kuna watu wengine walisema ngoja tuone kama tamaliza siku mbili. Ngoja tuone kama tamaliza wiki. Ngoja tuone kama tamaliza mwezi. BTS mpigie Yesu makofi na vigeregere.
Amen, amen, amen. Ni Bwana, ni Bwana.
Amina.
Amina.
Kuna watu yaani ukiokoka wewe maanisha. Dada yangu, maanisha. Amina. Wewe maanisha. Sema nimeokoka nampenda Yesu na mbinguni naenda. Amina.
Amen.
Kukiri kwako ndivyo itakavyokuwa. Amina. Amina. Siku moja nikawa naongea na bishop mwanzo kabisa, wakati ndio bado yupo huko kwao. Nikasema, mchungaji, ninatamani nifanye kazi. Akaniambia hivi, mdogo wangu, piga kazi, wewe fundisha kweli ya Mungu, wala si chochote, kwa ajili ya Mungu tu fanya. Nikasema baba, nitapiga kazi. Wakati amekuja na gari yake hapa, akaona maturubai ya mifuko kuko wazi. Akasema hapa ndio kanisa. Nikasema ndio. Akanitia moyo. Amina.
Amen.
Nikamwambia mzee, nitapiga kazi pamoja na hivi vitu, tutapiga kazi. Lakini Mungu haangalii majengo, anaangalia moyo ulio tayari kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Amina.
Amina.
Kwani wewe unadhani Mungu hapatikani hapa? Si anapatikana?
Yupo.
Unadhani kwenye majengo makubwa mazuri ndio anapatikana peke yake? Anapatikana huko na hapa anapatikana, kwa sababu Bwana yuko sehemu yoyote, yuko mbinguni, yupo duniani, yupo mashariki, yupo magharibi, yupo kaskazini, yupo kusini na hapa yupo. Pigia Yesu makofi na vigeregere.
Amen, amen, amen.
Ndio maana anasema Na kila tunapokanyaga, tunapotembea hatua by hatua, tupo naye, maana yeye yuko mahali popote, wala hachunguziki. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Wakati mwingine mtu anaweza kaona personality ya mtu, amina, akamwona mtu jinsi alivyo, kwamba kwanza ni maskini maskini, hali yake mbaya, lakini Biblia inasema wanadamu tabia yao ni kuangalia kwa macho ya nyama, kwa nje. Ameni. Lakini kilichopo ndani hawawezi wakaona ila Mungu.
Amen.
Sikia nikwambie, wakati Bwana ametengua ufalme wa Sauli, amina, akasema hivi, kuna mtu nimemwandaa, ninataka nimpake mafuta, amina, awe mfalme katika nchi ya Israeli. Akasema yupo katika nyumba ya Yese, amina.
Amen.
Akasema sasa, Samueli, nenda katika nyumba ya Yese, kuna mtumishi wangu kampake mafuta ili awe nani? Mfalme. Amina. Lakini wakati Samueli ameenda kwenye nyumba ya Yese, alitaka aanze kuangalia personality ya mtu, amina, uzuri wa mtu, ukubwa wa mtu, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda kwa Yese akasema, Bwana ameniambia nataka nimpake mtu mafuta hapa awe mfalme. Akasema watoto wangu ni hawa hapa. Akipita huyu akasema huyu Bwana hajamchagua. Amina. Anapita mwingine anasema huyu Bwana hajamchagua. Akapita mwingine, huyu Bwana hajamchagua. Akasema sasa wameishi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Akasema mbona Bwana amesema kuna mtoto katika nyumba hii? Akasema ni hawa hawa. Amina. Akasema hapana, kuna kakijana kengine kanachunga kondoo huko polini. Akasema labda akakaleteni na hako, labda huenda ni Bwana amekachagua hako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mtu akiwa mchungaji huko polini sana kwa yupo tu. Nasema Biblia inasema ka Daudi kalikuwa kanapenda kuweka kimkoba vile vya ngozi vile, kameshona mkoba wa ngozi, kanakuwa na kombeo humo na mawe kwa ajili ya kuwindia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Daudi pia Mungu alimpaka mafuta, alimpa nguvu. Wakati yupo huko alikuwa anaua dubu ambao alitaka kushambulia kondoo, simba hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda kukaita kakijana ambako hata kuoga akaogagi, kapo kapo tu. Amina. Yani nguo jamani, mtu ambaye anakaa polini alafu ni mchungaji, kwani wala kwaje? Unakuta wakati mwingine hata unapokamua maziwa yani, amina, yani yupo yupo tu. Kuoga naweza pengine anakaa anamaliza hata mwezi hajaoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana huwa anachagua vinyonge ili kuviaibisha vyenye nguvu. Mpige Yesu makofi na vigeregere. Ameni. Pesa na kila kitu sio sababu. Bwana anaangalia utayari wa moyo wa kumtumikia Mungu. Amina. Wala angalii cheo, wala angalii ukubwa. Amina. Wala angalii kujulikana kwako, ila anaangalia kile alichokiweka ndani ya moyo wako. Alivyokuja Samueli, nani akaja Daudi, Bwana akamwambia Samueli, huyo ndio niliyomchagua, muweke mafuta. Amina. Akamweka mafuta, alivyompaka mafuta. Tabia ya wafalme ilikuwa mtu akimweka mafuta, akimmiminia mafuta kwa ajili ya kuwa mfalme, anageuka anakimbia. Amina. Ili asije akarudi akapewa rushwa. Amina. Kwa alivyomweka mafuta Daudi, akageuka akakimbia. Yaani hapo hamna kusemeshwa na mtu yoyote hapo, hata wewe unataka kumsemesha. Kama atakuwa anajitetea baki anajitetea yeye na Mungu wake, lakini alishaweka. Mungu akikuchagua usiwe na sababu. Amina. Yaani wakisema kuwa mtu fulani, usitengeneze sababu. Bwana anajua atakavyokutumia. Ameni. Yaani Mungu anajua atakavyo. Usiangalie udhaifu ulionao. Amina. Usiangalie mazingira ulionayo. Bwana anajua. Amina. Amina.
Kwa Mungu ndiye anayeweza kuokoa. Mungu ndiye anayeweza kuokoa hata kuangamiza nafsi pamoja na roho. Amina. Kwa tunamwogopa Mungu ambaye anaweza akaangamiza nafsi na nini? Wewe usiogope mtu anayeua mwili tu. Amina. Anaweza kaua mwili lakini ukauona ufalme wa mbinguni. Amina. Maana yake usiogope changamoto. Amina. Wewe ukiamua kuokoka okoka, usiogope kuchekwa, usiogope kusema vibaya. We amua, tembea katika uwepo wa Mungu ili uone ufalme wa Mungu na baraka za Mungu zikujilie. Pigia Yesu makofi na vigeregere.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Biblia inasema, nitasoma katika jina la Bwana. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi, roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake tena. Amina. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Neno la Bwana li hai. Amina. Tena lina nguvu kuliko upanga, linagawanya. Amina. Kwa hiyo hatuwezi tukaogopa kitu chochote kwa sababu ya chochote. Amina. Nina usemi mmoja huwa nasema, usiache wokovu kwa sababu ya chochote. Amina. Ila pata chochote kwa sababu ya wokovu. Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Wewe usimwogope mwanadamu. Mwanadamu sio chochote. Amina. Usiogope changamoto. Amina. Lakini usimfiche mwanadamu. Mwingine anasema kwa sababu nimeokoka, nikifanya hivyo wataniona, kwa naenda kujificha. Jamani, sisi tuna macho ya nyama tu, macho ya rohoni anayo Mungu. Anakuona hata sirini huko huko. Si anaona eti? Mungu si anaona?
Amen.
Atakufichekelea huko huko. Kwa inapaswa uwe na uelewa juu ya dhambi na juu ya haki pamoja na matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa inatakiwa uwe na uelewa. Lakini jambo lingine, lazima uchukie dhambi na kuacha dhambi kwa kumaanisha. Amina. Yaani ukiona dhambi unasikia kichefuchefu. Amina. Ukisikia dhambi likitamkwa usikie kichefuchefu. Uchukie dhambi kama ukoma. Hapo tutamuona Mungu. Amina. Mtu akikuletea umbea unamwambia mimi nishaacha huo umbea. Angewezekana wewe msikilize tu afu umwambie umemaliza yeye. Sasa ndugu, sikia rafiki yangu. Naomba nikamwite huyo aliyesema uje useme, utaona atakavyosema. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umbea ni dhambi. Amina. Unaona mchungaji alivyohubiri leo. Yaani mimi ndio hakunitachi kabisa. Yaani mimi anajisemea semea tu. Kwani usimwambie mchungaji, mchungaji ulivyohubiri vile mimi sikubarikiwa kabisa. Unanuka mwambie mwingine. Maana yake wewe ni mbea. Sema umbea tuache. Sio vizuri. Amina. Ni dhambi. Usitamani kufanya dhambi. Sa amina.
Amen.
Uichukie dhambi. Lakini Biblia inasema wakati mwingine uikimbie dhambi. Amina. Dhambi tabia yake huwa ni kukutembelea, kukunyemelea. Ukiiona ikimbie. Amina. Yusufu alikimbia dhambi.
Amina. Akasema la kuwa na liwe, kama ni gerezani basi. Yusufu aliwekwa gerezani kwa sababu ya kukimbia dhambi. Lakini huko huko gerezani Bwana alikuwa anatengeneza baraka, akapata baraka. Amina. Hatimaye akaja kuwa waziri. Ila alikimbia nini? Usitamani kupata chochote kwa sababu ya dhambi. Amina. Tena kwambia ndugu rafiki yangu, nimekupenda sana, unajua yani ukiwa na mimi nitakupa hela. Chukua kwanza 100,000 hii ili utende dhambi. Amina. Usikubali kupata chochote kwa sababu ya kutenda dhambi. Wewe kimbia dhambi. Bwana anajua atakavyokutunza wewe. Alafu sio kwa wanawake tu, hata wanaume wao wanatongozwa, si ndio?
Wapo.
Sasa mnakataa. Mimi si nishawahi kutongozwa.
Amen, amen, amen.
Yaani ni live. Amina.
Ni Bwana.
Tena na tajiri mwenye pesa. Amina. Sasa usikubali upate chochote kwa sababu ya dhambi. Kimbia.
Amen.
Hicho utakachokipata ndicho kitasababisha, kitakuwa ni mwiba kwako, kitakuwa ndio kaburi lako, kitakuwa ndio kitanzi cha kukunyongea wewe. Amina. Amen. Yaani ndivyo ilivyo. Sasa wewe umekula hela yake 100,000, 1,000,000. Unafikiri alafu tena hauna, unafikiri akikwambia chochote utakataa.
Amen. Taingia kwenye mtego.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kujua hatima ya dhambi na hatima ya haki, kubadili msimamo wa fikra katika dhambi na kutaka kupenda na kufuata sana kufundishwa na kufikiri katika hali au upande wa utakatifu. Ukitaka kubadili unayotenda, kwanza badili unavyofikiri. Amina. Yaani ukitaka kubadili kwanza unavyotenda, badili kwanza unavyofanya nini? Unavyofikiri. Kama unafikiriaga fikiriaga dhambi, unafikiriaga fikiriaga kutenda dhambi, badili kwanza mawazo yaliyoko kwenye kichwa. Weka mawazo ya Mungu kwenye kichwa. Amina, ili ukamwone Bwana.
Amina.
Amina. Amina.
Amina.
Kwa hiyo kutubu tu bila kuacha tabia mbaya ile uliyokuwa nayo ukiifanya haileti utakaso wa wokovu. Amina. Yaani kuokoka tu kusema nimeokoka, lakini hujaacha dhambi ambazo ulikuwa unazifanya, hakuleti utakaso katika wokovu. Maana yake unakuwa hujaokoka. Amina. Ila unakuwa umeingia kanisani. Oho, amina. Kuna watu wanakuwa wameingia kanisani, yani hawajaokoka ila wapo kanisani. Amina. Yaani wanakuwa walishaingia nini? Kanisani. Sasa tunahitaji tuokoke. Amina. Tuingie kanisani kwa kumaanisha.
Amen.
Ili hata watu wakituona waseme kwa kweli yule fulani amebadilika.
Amen.
Amina. Na niwaambie kitu kimoja. Mtu akiokoka, Mungu anamfanya anakuwa kiumbe kipya, anakuwa mtoto wa Mungu. Amina. Alafu Mungu anasamehe hata kama alifanya dhambi 700, 1000, hata kama zilikuwa ni kubwa mbaya, nyingine za kutisha ambao hazielezeki. Amina. Bwana anasafisha.
Amen.
Unakuwa kiumbe kipya. Uwe uliua, uwe sijui ulizini na waume wa watu na wake za watu, sijui uliiba, sijui ulifanya nini. Bwana anafanya nini? Anafuta.
Anabadilisha.
Sasa Bwana akishafuta, usizitamani wala kuzikumbuka. Amina. Kwa badili kufikiri kule kwa zamani. Aha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna siku moja tulikuwa tunazungumza na mtu fulani, simtaji. Yaani tukawa tunazungumza hivi. Yaani akawa ananiambia, Bwana, mimi nilifanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sawa? Maana yake si alikumbuka eti? Amina. Lakini kuna kitu alikiongeza, ila ninamshukuru Mungu kwa sababu alishanitoa. Hivi umeshaona kitu hicho? Amina. Hivi jamani, kuna mtu hakufanya dhambi hapa? Aniambie, kuna mtu ambaye hajawahi kufanya dhambi? Kabla huko nyuma kuna mtu hajawahi kufanya dhambi? Mimi nilishawahi. Hakuna mtu ambaye hajawahi kufanya dhambi?
Tumefanya dhambi ndio maana tumeokoka.
Amen.
Amina.
Amen.
Maana yake tumeokoka, tumeacha chochote kilicho kibaya, tumefanya dhambi. Tulifanya. Amina. Yaani kama ni mimi kwa kweli nilifanya. Amina. Dhambi. Dhambi.
Amen.
Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu alishatubadilisha. Hatutaki hata kukumbuka dhambi kwa sababu dhambi inaua. Yaani mimi kama ni dada zangu wa baba mkubwa, baba amekufa na ukimwi, ngoma eti. Dada yangu amekufa wa kwanza, wa pili, dada yangu wa tatu amefariki, dada yangu wa nne amefariki, wote na ngoma. Tena vinafuata mkombo, wewe nyumba hii. Mkondo nafuataje? Lakini kilichosababisha kwa sababu hawakutaka kubadili nini? Fikra. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko kidato cha pili. Akaja jamaa mmoja ambaye alikuwa anasimamia mradi wa TASAF wa barabara na hela. Dada akaja kuniambia, kaka, nimepata mwanaume bwana, ananipa hela nyingi. Kwa hiyo mbona huyu ni mkubwa kwanza na kuzidi, alafu ana watoto wakubwa kuliko hata na wewe. Mimi kaka, mimi siangalii hivyo, naangalia mimi nini? Tonyo. Hamjui ni wa wapi, baba watu amekuja tu. Kweli.